Mziki, picha ya mwanamke, mziki uweze kufurahisha kwenye wauza baa, wauza nini, magesti. Mwanamke amekuwa ni chambo katika kila nukta. Tukthirna laana, na kithirisha mambo mengi ya kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sababu ya kwanza. Mbili, anasema watakfurna alashira, na mnawakufuru waume. Waume wanakufuriwaje? Yani maana yake mnakufuru neema za waume zenu. Mwanamke, ikaja riwaya nyingine, wanawake walishangaa, tunakufuru vipi neema za waume? Asema naam, hakika mmoja wenu anaweza akafanyiwa ukarimu na mumewe miaka kadhaa, siku moja tu anapoudhiwa, basi mwanamke anaanza kubwabwaja, we mtu, we una maana, tangu mimi niolewe na wewe uliwahi kunifanyia kheri gani? Hebu itaje moja tu kwa mfano yeni. La haula wala quwwata illa billah. Kwa utapigwa maneno, utachambwa na maneno mpaka unajiona kana kwamba hujawahipo kumfanyia kheri, lakini wallah mwenyewe anakaa huko anatamba, anaambiwa mbona umenenepa sasa hivi? Anasema ah, wewe unafikiri mume wangu ni gumegume? Mume yule ananitunza. Lakini siku akikasirika, yale yote anaweka kwenye kapu bovu lililotoboka chini, anaanza na lile lile, wewe ulinisaidia kitu gani? Wanawake wamche Allah, washukuru zile neema ambazo wanatekelezewa na waume zao, na wasiposhukuru kwa neema hizi inakuwa ni sababu ya kuingia katika moto wa nani? Allah tabarak wa taala. Watakfurna alashira, na mnakufuru waume zenu. Anasema ma raaitu min naqisati aqlin wa dinin, wala sijawahi kuwaona wapungufu wa akili na dini. Adhhaba lilubbi rajuli alhazim, mwenye kuondosha akili ya mwanaume aliyetimamu, min ihda kunna, kuliko mmoja wenu. Tulieleza juzi hapa eh? Tulieleza juzi kwamba mwanaume Allah tabarak wa taala alivyojalia akiwa kwa mkewe anakuwa ni mwenye kujishusha na nini na nini, mwanamke anakuwa hivi masha Allah, akitoka ndo anatamba tamba, unamuona huko kwenye mageti anabwata na watu, lakini akirudi nyumbani unashangaa humo ndani yupo mtu. Umeelewa? Qulna, wanawake wakasema, wama nuqsanu dinina, upi upungufu wa dini yetu, wa aqlina, na akili yetu, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah. Qala, mtume akasema, alaisa shahadatul mar'ati, hivi haukuwa ushahidi wa mwanamke mmoja, mithla nisfi shahadati rajuli, mfano wa nusu ya ushahidi wa mwanaume. Tulieleza juzi pia. Qulna bala, wanawake wakasema ndiyo, kama unavyosema hivyo ndivyo mambo yalivyo. Qala, akasema fadhalika min nuqsani aqliha, hilo limepatikana kutokana na upungufu wa akili yake. Akauliza swali lingine, alaisa idha hadat, hivi haikuwa mwanamke pindi anapopatwa na hedhi, lam tusalli, hasali, walam tasum, na wala hafungi? Jambo si ndio lipo hivi? Qulna, wanawake wakasema bala, ndiyo, mwanamke akiwa na hedhi asali na afungi. Qala, mtume akasema fadhalika min nuqsani diniha, basi huo au hilo limepatikana kutokana na upungufu wa dini yake. Hapa panaonesha kwamba mwanamke kama mwanamke ana upungufu wa akili kwa sababu ya ushahidi wake ni nusu ya ushahidi wa mwanaume mmoja. Kadhalika mwanamke anapokuwa na dharura ya hedhi au nifas asali wala afungi. Hili linajulisha upungufu wa dini yake. Kwa hiyo upungufu wa akili na upungufu wa dini, na hivyo anatakiwa wahurumiwe mama zetu hao. Pameeleweka hapo? Wapi makanu shahid panapoonesha at-taharatu min al-haidhi wan nifasi? Shart ya kusihi funga ni kutaharika kutokana na hedhi na nifas. Ni hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema alaisa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, hivi mwanamke hakuwa anapokuwa na hedhi asali na afungi? Kwa ukitaja hedhi na nifasi inaingia hapo hapo.
Wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza kutokana na hedhi, pale naingia hedhi na nifasi. Qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidhi. Kwa usitafute kwamba ushahidi wa nifasi kwa wapi, ushahidi huu huu wa hedhi na ndiyo ushahidi wa nifasi.